Inafahamika kwamba dunia nzima na sehemu mbalimbali tupo katika janga zito kabisa la virusi vya corona, hivyo sehemu mbalimbali zimekuwa zikitolewa tahadhari, na Tanzania mpaka sasa hivi tuna jumla ya wagonjwa 19, ambapo kwa mara ya kwanza ilithibitika pia meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK kukutwa na virusi vya corona. Hivyo alikaa karantini kwa muda wa siku 14 na mpaka sasa hivi inaonekana kama vile karantini yake imekwisha isha. Na kupitia Instagram yake ameshare na sisi kuhusiana na majibu yake mapya ya COVID-19, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost ujumbe ambao unasomeka: after 14 days got tested twice and both results came negative and now I'm out of isolation center, thanks to Allah, thanks to doctors, nurses and the government. Ambapo chini aliambatanisha na caption iliyosomeka: nimshukuru Allah na pia niwashukuru wote mlionitumia meseji, comments, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega na bega pamoja na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Na shukurani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, na pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa, walikuwa hawana ubaguzi kutujulia hali na kutupa moyo na kutupa mahitaji tutakayo. Naomba niwape taarifa ndugu yenu, kijana wenu, nimechukuliwa vipimo mara ya pili na nimekutwa negative, na kwa sasa nipo huru, ila naomba tuendelee kujikinga na kufata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maendekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. Allah is great. So Sallam SK ameshare na sisi kupitia Instagram yake kuwa baada ya kuchukuliwa vipimo kwa mara ya pili amekutwa yuko negative, hana virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. So ni jambo la kumshukuru Mungu. Hivyo Watanzania wote tuendelee kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba tunakuwa salama na maambukizi haya ya virusi vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Ramapush la kutosha, kutoka kwa Frank Noze, lakini pia David Sportswear.